Amekufa. Mama we, umsala.
Msala, msala,
Hivi wewe dada ni mchawi, si ndio? Eh?
Hapana kakaangu.
Sasa hapana kivipi? Yaani usiku huu afu nakuja bure maana yake nini?
Kakaangu, naomba unisamehe sana.
Sasa nikusamee kivipi wewe? Hivi unajua mimi shilingi ngapi mimi naingiza usiku huu? Eh?
Kakaangu, nadhani hata umeona eneo lile hamna mzigo wowote. Nadhani mume wangu atakuwa amejiongeza ameubeba. Samahani kakaangu. Naomba unisamehe kakaangu.
Sasa nikusamee kivipi wewe?
Samahani kwa usumbufu kakaangu.
Dadangu usijali hapa yameisha. Kwa na amani sawa eh? Usijali.
Aya, mapokezi mema.
Asante, bye.
Lama, umefikia wapi kuhusu kazi niliyokupatia?
Bosi, nahitaji niongezee muda kidogo.
Muda gani Lama? Muda gani ambao unataka nikupatie? Na wakati unajua kabisa ile hard disk ni muhimu kuliko unavyofikiria.
Nafahamu hilo bosi, na hata hivyo kuna baadhi ya taarifa nimeshaanza kuzipata kuhusiana na yule kijana driver taxi.
Ehe.
Halo mama.
Halo?
Naam, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Ni wiki ya pili sasa nawatafuta kwenye simu wanangu hampatikani. Ni shida nini Eric?
Nilipata matatizo, gari yangu iliharibika. Hivyo niliwekeza simu ili nitengeneze gari yangu.
Oh, sawa. Na vipi kakako, umefanikiwa kuonana naye?
Mama, nilishakwambia siwezi kumtafuta kaka. Kitu alichonifanyia sio kidogo. Hata hivyo sitaki kumsikia kabisa kwenye maisha yangu.
Nafahamu hilo mwanangu, yule ni damu yako. Hivyo unapaswa kusahau ili maisha mengine yaendelee.
Sawa mama, nitafanya hivyo kwa ajili yako. Ngoja nimtafute nijue anaishi wapi.
Nashukuru sana mwanangu Eric.
Sawa mama yangu, mambo yakikaa vizuri nitakutumia kiasi kidogo cha pesa.
Mungu akubariki sana mwanangu.
Nimefanikiwa kugundua kuwa yule jamaa anaishi yeye na mdogo wake tu, na kuna mwanamke anampenda sana anaitwa Viola, na kama tukiwatumia kati ya mmoja wao, naamini tutaipata ile diski.
Hapo kidogo naanza kukuelewa. Lakini unahisi ni njia ipi kati ya hizo mbili unahisi tukiitumia itakuwa ni bora zaidi?
Nafikiria kuwa tutumie njia ya kumpata yule mwanamke, alafu ikishindikana tuhamie upande wa mdogo wake.
Okay? Safi sana. Lakini hakikisha unalifanikisha jambo hili kwa haraka na kwa umakini mkubwa sana.
Bila shaka bosi, hilo liko ndani ya uwezo wangu.
Okay? Unafanya kazi nzuri sana. Na kwa kuwa umenifurahisha, nitakuingizia pesa kwenye akaunti yako ile ile.
Asante sana bosi, nashukuru kwa hilo.
Safi sana.
Okay, asante bosi.
Haya, Ramadhani.
Eliki, ni wiki sasa sijakuona kijiweni na sio kawaida yako. Una shida gani?
Mwenzako na matatizo. Hapa nilipo gari yangu imeniharibikia. Ndio maana hata unaniona kabisa kijiweni nashindwa kuja kabisa.
Du, pole sana. Kwa sasa nini kinaendelea?
Ndio maana nimekuita hapa Kitasa, kwa sababu nina shida. Kitasa, Nilikuwa naomba uniazime kiasi kidogo cha pesa ili niende nikatengeneze gari yangu.
Oh. Kama shilingi ngapi vile?
Naomba uniazime kama 50,000.
Hakuna shida. Hapa ni 20,000. Usichukie. Na kesho 20,000 nyingine nakutumia kwenye simu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nadhani wiki ijayo nitakuwa nimerejesha kiasi hiki cha pesa. Alafu Kitasa, mbona kwenye gari yako kuna harufu kali na nzito?
Harufu?
Hey.
Mbona mimi sisikii harufu yoyote? Au sababu nina mafua?
Yawezekana. Tena harufu yako inatokea nyuma huku kwenye buti.
Twende kwanza tuone.
Twende. Kitasa. Nini? Umeua Kitasa.
Eliki, mimi sijaua. Nashangaa kwenye maiti kwenye gari imefikaje Eliki?
Sikiliza Kitasa. Wewe ni muuaji kumbe. Wewe ni muuaji. Inafanya nini kwenye gari lako?
Sasa Eliki, sikia. Hebu nisaidie ndugu yangu. Tunafanyaje sasa? Eliki.
Sasa mimi hapa Kitasa sihusiki, wewe ni muuaji. Mimi hapa naondoka. Huu ni msala.
Yajayo kwenye msala.
Kuna hard disk ambayo Kitasa anayo. Hivyo natakiwa kwenda kuichukua ile hard disk, maana ni muhimu sana kwetu na utupatie.
Naitwa Afande Mbuza kutoka katika kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, yani CIB.
Bado unaniacha njia panda. Ina maana unataka kuniambia kwamba wewe ndo Eric mdogo wa marehemu mume wangu Peter?
Marehemu?